Tulianza wiki ile ingine ilipita. Mnakumbuka ilikuwa gani? Breaking what? Breaking down your Goliath. Amen. Na tukafika pahali ya kwamba tukajiuliza what are the styles? Yaani fashion ya kubreak. Kubreak ni kuvunja vunja. Na Goliath kwa Kikuyu ni Goliath. Amen. Na hii ni kusema ya kwamba Goliath alikuwa kimtu kikubwa sana. Hata niliona kwa WhatsApp wakati mwingine wakituma kichwa ambaye ni kubwa, anasema ilikuwa ya Goliath. Nikasema kama hii ilikuwa ya Goliath, then alikuwa anatosha nyumba hii. Na Goliath alikuwa mtu wa kudhihaki jeshi la Israeli. Amen. Lakini Daudi akajitolea. Praise the name of the Lord. Akasema yeye atamaliza yeye. Na Daudi alikuwa katika mawazo ya Mungu. Alikuwa mtu ambaye ni wa roho ya Mungu. Ni kwa maana alipokuwa anapewa punishment, hata Saul alimwambia kwamba yoyote atakayetaka kumwoa msichana wangu lazima alete skins za Philistine 100. Amen. Lakini Daudi alileta 200. Praise the name of the Lord. Na najua alisema ya kwamba kama nimeua Goliath, kama Goliath nilimuua nimemmaliza, hata Wafilisti 100 ni rahisi kupata ili nipate mke. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tulisoma katika kitabu cha Wafalme cha Samueli wa kwanza 17 mstari, tulianza mstari wa 30 na kitu tukafika 55 na moja. Bwana asifiwe kanisa. Tulifika pahali ambapo tulisema vita sio zetu. Do you remember? Where that the battle does not belong to us. The battle is the Lord. Praise be to the name of the Lord. Verses 47 ya hiyo chapter 17, First Samuel chapter 17 verses 47 inasema namna gani? I will read. All those gathered here will know that it is not by the sword or spear that the Lord saves, for the battle is the Lord's, and he will give all of you into our hands. Bwana asifiwe. Hii ni kumaanisha namna gani? Vita alijua haikuwa yake. Vita alijua yeye mwenye kupigana yuko pale. You imagine, tulisema the other time alichukua mawe matano, 5 stones. Si you remember? Na nikamwambia it symbolizes the 5 poles ama visiti tano zilizokuwa zimewekwa katika hekalu ya kwanza, milango ya hekalu ya kwanza. Visiti ama pole ni kama hii yenye imesimamisha hii kanisa. Hii tumeweka tatu. Bwana asifiwe. Lakini hekalu ya kwanza ilikuwa imewekwa visiti tano. Na hapo Yesu katika Waefeso 4 mstari wa 11 na 12 inasema kwamba hizi visiti tano zilikuwa zina present the fivefold ministry. Na nikasema fivefold ministry ni kusema namna gani? It is the apostles, the prophets, the evangelists, teachers and pastors. Ilikuwa ina ishara ama symbolizes those fivefold ministry. Daudi alijua ya kwamba hii mawe matano Mungu ataikubali. Praise the name of the Lord. Alijua hii vita kumaliza Goliatho lazima atumie hizi vipawa tano. Amen. Na kufanya hivyo nilifikisha pahali ambapo tumesoma that the battle does not belong to us. The battle is the Lord. Ninataka kuongea mambo matatu ama manne, how to bring down your Goliath in your life. How to bring down your Goliath in your life. And things that you must do. Vile utakavyofanya kuleta chini Goliath katika maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa, watu wana Biblia. Amen.
Ni vizuri kuwa na Biblia na don't trust Biblia ya simu. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Ni vizuri nikuambia kwamba hii Biblia ukiangalia hapo nyuma imeandikwa Holy Bible. Si ni ukweli? Lakini simu sio holy phone. Simu ni simu, na simu inachanganyaga mtu. Unaweza kuwa unataka kusoma simu, message nyingine iingie ya kutisha wewe, waanze kutoka katika kanisa, mawazo iwe mbali. It is good to teach you, brethren. Yeah, sometimes it is good kuwa kutumia hiyo simu kwa sababu hauna alternative, but make sure kanisa umenunua Biblia. A hard copy ambayo is not changeable. Amen. Do you know Biblia ya simu, especially the new NIV version, wakati unakwenda kwa internet inasemaga unafanya nini? Update na inafanyaga automatic. Sasa unakuta ya kwamba maneno zingine haziko katika Biblia, na kwa sababu shetani ni mkola na shetani is a digital, it has been digitalized. It is also good to trust your hard copy Bible. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. So ninaomba ya kwamba kila mmoja katika kanisa hili uwaye na Biblia, na kwa sababu mara mingi we are in the mode of teaching so that you may understand, ili tujifunze njia na jinsi ya kwenda na kanuni za kwenda mbinguni. Amen. Our destiny ni mbinguni. Praise the name of the Lord. Na kama ninasemaga ya kwamba hata kama kunaweza semekana hakuna kwenda mbinguni, yale faida huko nayo ya wokovu hapa ukiwa duniani, it is enough. But the good of it ni ya kwamba kuna faida ingine ya eternity, maisha ya daima milele, haina mwisho hapa duniani. Na kwa tumeambiwa kuna mmoja alikufa na 120, hiyo ni bonus. Biblia inasema 70 and 80. Amen. Na ukipata bahati waongezewa hiyo, lakini inakuwaga ĩkoragwo ĩ matukũ ma mĩtangĩko na Ngai agũteithirie mũno. Hallelujah. So iga kupata hiyo ya daima milele, uzima wa maisha ya daima milele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nimesema kuna mambo matatu manne nitasema kulingana time, ambaye how to bring down your Goliath in your life and things that you must do. Number one, you must stand up against him. Lazima usimame. You must stand up against him. Unajua wakati mwingi Goliath ya maisha yetu inakuwa pengine ni magonjwa, pengine ni adui anakuja anasimama mbele zako, anaanza kukutukana ama anaanza kukutisha atakumaliza. But I want to show you a way how David won the battle. Alisimama against him. Praise the name of the Lord. Akasimama akamwambia kwamba wewe hata kama unanijia na mishale na mikuki na kila kitu ambaye ni ya dunia, mimi nakujia na jina la Yesu na Mungu wa majeshi ambao nawadhihaki. Praise the name of the Lord. This is the same thing. Unatakiwa kusimama, ambia shetani ya kwamba shetani, ndio umeniingilia katika mwili wangu, lakini ninasimama na neno la Bwana ya kwamba by the stripes of Jesus I am healed. I'm not a subject. Praise the name of the Lord. Hallelujah. How to stand. You must stand up against him. After listening to Goliath, katika mstari wa 40, mstari wa 40, mstari wa 40 nasema, then he took his staff in his hand, chose 5 stones from the streams, put them in the pouch of his shepherd's bag, and with his sling in his hand, approached the Philistine. Alikaribia, akamwonyesha ya kwamba ako na ujasiri. Haleluya! Sio vizuri kutishana na tumambo kidogo. Haleluya! Unajua jana juzi niliona nikaona haina imeshika ile nyati, kama mtoto ya nyati, kama mtoto ya nyati kalikuwa tu kamezaliwa, kalikuwa kajakaa sana. Wakati kaliona hii haina, kakaanza kuikimbisha. So now haina Kakikimbisha inapotea. Bwana asifiwe. Lakini kakisimama inamtisha ni kama ya kwamba inataka kuikula. So kakirudi nyuma inaifuata, inataka kuiuma. Lakini karibu katapo kakataka when it turns back in face hii haina inapotea. Kasema huyu, hii nyati imejua roho ya Daudi, na hiyo roho ndio tunatakiwa Mkristo akuwe nayo. Usipotee, face the situation. Usijalishwe ni mambo ambayo iko mbele zako ama ambayo unakabiliana nayo. Face it by the name of the Lord. The Bible says the battle does not belong to us. Bara tishito, bara shina mwene. Hallelujah. Vita ina mwenyewe. Bora tu jiami vizuri katika neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Daudi alichukua mawe na string. Amen. Na ujue ya kwamba huyu jamaa ana mkuki ambaye ina kilo mingi, ana hata silaha ambayo inaweza kuzuilia yeye, ana ngao ambaye akitupa ambaye ataikinga tu. Amen. Lakini alijua to stand up against his Goliath. Praise the name of the Lord. Hallelujah. After listening to Goliath's threat every day, fear gripped the hearts of the God's people, and they couldn't stand up to him, but David did. Wale wana wa Israeli, jeshi la taifa la Israeli, wakati Goliath alipokuwa anatokea, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anasema, si nyinyi ni jeshi ya Israeli, simtoe mtu mmoja aje ili nipigane na yeye. Nyinyi mnajisema, yani akaanza kudhihaki hata Mungu wa Israeli. Daudi alimsikiza, akaenda akastand against him, akajua ya kwamba huyu Mungu wa Israeli aliyemuokoa. Praise be to the name of Jesus. Mungu aliyemuokoa katika mambo mengi hapo mbele atasimama na yeye. That means you must stand up against him. Number two, you must remember what God has already done for you. Lazima ukumbuke yale Mungu amekutendea. You must remember. Hata unaweza kuwa umesahau, lakini huwezi sahau Mungu alifanya ukuje duniani. Amen. Wakati wa kuumbwa kwako Mungu alikuwa pale. Just by coming to this world, hiyo ni miujiza. Amen. Remember what God has done to you in your life. Daudi alikumbusha huyu Goliath. Amen. Alikumbusha jeshi la Israeli na Saul, akamwambia ya kwamba kumbuka, mimi ni mchungaji wa kondoo za baba, na wakati mwingine dubu ilikuja ikachukua mbuzi ama kondoo ya baba, lakini mimi nilikimbia nikaishika kinywa chake, nikaipasua, nikanyang'anya kondoo la baba kutoka kinywani mwake. He remembered what God helped him to do. Na ni moe hata sijui ni Mkikuyu anasemaga anasema namna gani na dubu? Utiwe. Dubu na Kikuyu inaitwa namna gani? Kaba ikete ate.
Ũcemanie na nduba ũkĩra
Ushamaneti na ke. Yaani hii ni kusema heri ukutane na dubu. Hapana. Ambaye amepoteza watoto wake badala ya kukutana na nani? Na mjinga ambaye amebebanisha ujinga yake. Do you know, ujinga sio tu ujinga wa kisomo. Unaweza kuwa na ujinga wa kujua kushinda na kupigana na adui yako. Ujinga ukataa kukumbuka ni nini Mungu amekufanyia. It's better to remember what God has done to you in your life. Mungu pengine wewe ni mama alikupa mume, Mungu pengine wewe ni mume akakupa mama, akakupa watoto. Remember what God has done to you. Pengine ulipitia, pengine kwa gari ingepata ajali, Mungu akakuokoa. Just remember something. Remind your enemy now remind yourself what God has done to you in your life. Hata kama kwa sababu umeokoka, pia kumbusha adui, kama sio huruma za Bwana, kama sio Yesu kunifia msalabani, pengine ningekuwa nimeisha, Toa. Praise the name of the Lord. Ukisoma mstari wa 34 inasema namna gani? Verses 34. But David said to Saul, "Your servant had been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried off a sheep from rescued the sheep from its mouth, when it turned on me, I seized it by its hair, struck it and killed it." Praise the name of the Lord. Sasa anasema, verse 36, "Your servant has killed both the lion and the bear. The uncircumcised Philistine will be like one of them because living God." Hii ni ujasiri Mungu anatupea. Kila neno ambayo limenakiliwa katika Biblia imekuwa imenakiliwa ikusaidie wewe, isaidie mimi. Praise the name of the Lord. Kumbuka pahali Mungu alikutoa. Kumbuka mambo ambayo Mungu amekufanyia. Kumbuka Mungu alikupa kazi, alikuinua katika jambo fulani, na huyo Mungu halali, Mungu wa Israeli has no slumber. Praise the name of the Lord. Na his mercies and compassion. Praise. Let's read in the book of Lamentation 3 verses 21. Lamentation kwa Kiswahili ni gani? Maombolezi ya Yeremia 3:21 nasema hivi: "This I call to mind, therefore I hope, I have hope because of the Lord's great love. We are not consumed, for his compassion never fail." His compassion never fail. They are new every morning. Kila asubuhi Mungu ana renew your strength. Hili nimesema Lamentation 3 mstari wa 21 hadi 23, lakini nimerukaruka kidogo. The strength to deal with today's struggle comes from remembering how God helped you solve yesterday's struggle. The strength, nguvu ya kudeal ama ya kupambana na mambo ambayo ama struggle ambayo ni za siku ya leo, inafanya lazima ukumbuke yale Mungu aliyokusaidia kusolve struggle ya jana. Amen. Do you know, kuna watu ambaye unaweza enda kuwaomba mashauri, wakwambia kwamba mimi nilipita pahali ambayo ni zaidi ya hiyo. Amen. Like this picture ambayo uchoro katika vitabu mingi inasema ya kwamba mtu mmoja alikuwa anaomba Mungu ampee viatu. Kila siku anamwambia Ngai viatu, nipe viatu. Until wakati alikutana na mtu na crutches, ana mguu mmoja. Bwana asifiwe. Akajua, akajipa mashauri, akasema huyu yuko mbali sana, kwa sababu lazima aombe Mungu ampee mguu, baadaye sasa atoshane, ili naye sasa arudi aombe viatu, naye yako mbele juu yako na viatu, ako na miguu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni kusema namna gani? Ni vizuri struggle za siku ya jana ama tabu ya siku ya jana unapoikumbuka, ya leo utapambana nayo na utasema angĩkorwo Ngai nĩarahonokirie, kama Mungu aliniokoa yale nilipitia, hata hii Mungu ataniokoa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Najua jana kuna my grandson nilikuwa nikisoma Biblia na akaja akachukua moja, nikamkataza akasema hapana, I want to read. Akafungua akasema the Bible says, hallelujah. Praise the name of the Lord. And he ministered to me. And nilicheka hata nikashindwa mie kazi nilikuwa nafanya, na hata nikajiuliza kama angekuwa akikaa mbele yangu angehubiri zaidi. Bwana asifiwe. So this is what I want to say. The struggle for you, for your struggle today, you must remember the struggle of yesterday. Then utajua ya kwamba kama huyo Mungu alikusaidia ya jana, hiyo ya jana, hata ya leo bado angali kiti chake cha enzi. Namba ngapi? Number 3, you must cut The giant's head. Lazima unapomaliza hii tabu, hii Goliatho, lazima uikate kichwa. Amen. Verses number 51 inasema namna gani? Inasema David led and stood over him. He took hold of the Philistines' sword and drew it from the scabbard. After he killed him, he cut off his head with the sword. When the Philistines saw that their hero was dead, they turned and left. Bwana asifiwe. Hii ni kumaanisha alijua lazima akate kichwa ya huyu Goliath. David took his sword and cut off his head. And when the Philistines saw that their champion was dead, they fled. By this he reminds us, kwa sababu ya haya anatukumbusha ya kwamba of how important it is to work for a total victory in our spiritual warfare. It's good to remind us, this one reminds us, let me repeat again, of how important it is to work for a total victory in our spiritual warfare. Praise the name of the Lord. Whatever that we pray for, whatever that we win, we must win it to the end. Lazima tuikachukue ushindi wote. Amen. Unapopona katika pengine uko na shida fulani, unapopona kidogo, lazima mwambie Mungu, you need a total victory of healing. Praise the name of the Lord. And again, we should aim by pulling the roots, not only merely with the enemy. He will recover and regroup for battle again. That means we should aim by pulling the roots. Hiyo ndio nitaka kusema. Lazima tu aim by pulling the roots. Roots ni kusema lazima ung'oe kila kitu na mizizi yake. Si inaitwa mizizi? Mizizi yake. Ili unapoung'oa unalipalipa. Amen. Praise the name of the Lord. Jeremia ndiye aliambiwa ninakupa nguvu za kwenda kubomoa na kuharibu na kung'oa na kulipalipa. Amen. So lazima ung'oe katika mizizi. Amen. This means kung'oa katika mizizi ni kusema nini? Magonjwa ambayo inapata generation, wewe lazima uing'oe na utangazie hata vizazi zako ya kwamba hawatagonjeka hiyo magonjwa. Haleluya. Laana ambaye ziko katika jamii, familia, wewe simama ung'oe, useme hata generation yangu haitaambukizwa hii. Unasimama unang'oa na mizizi. Praise the name of the Lord. Hii ni kumaanisha lazima ukate kichwa. Amen. Bwana asifiwe. Na kuchoma ni kuharibu. You need number 4. I'm rushing because I want to be time conscious nowadays. Number 4, you need to know your enemy's tactics and be willing to fight. Lazima ujue tactics za adui yako and be willing to fight. May I repeat again for your writing. You need to know your enemy's tactics and be willing to fight. Same level of intensity as he does. Lazima ujue tactics kama mienendo, kanuni za adui zako za kupigana, ili na wewe ujue same level of intensity as he does. You must take what you learn and apply it to his weak areas. Don't assume he's dead when he's just dazed. Praise the name of the Lord. You should be willing. Hallelujah. Lazima ujue the tactics ya yule adui yako. You must take what you learn and apply it on his weak areas. Unajua wachezaji wa mpira wanaangalia yule mchezaji hodari, wanapomtazama wote wanamvamia, wanajua anacheza namna hii, anapeana namna hii. Kwa hivyo adui yao ya wale the opposition inakuwa ni huyo hodari. You must run, lazima usome ujue tactics zake. Amen. Siku ingine Mambo ya kuamka asubuhi. Amen. Na tukasoma katika Ayubu 38 mstari wa 12 na 13, na ambayo inasema ya kwamba Mungu aliuliza Job, umeshaamuka, umeshaamuka mapema na kushika asubuhi, amen, na kuionyesha pahali ambayo inatakiwa kutua. Na tukasoma katika Zaburi 5 mstari wa 3, wa 2 na wa 3, ambaye Daudi anasema kwamba kila asubuhi mimi unasikia sauti yangu, kila asubuhi wewe unasikia kilio changu, and he waits in expectation. Praise the name of the Lord. Sasa hii ni kumaanisha namna gani? God asked Job, kwa nini hujawahi fanya hivyo? Umeongea, umesema mimi nimejaribu kuwa hivi, nimekuwa macho ya kipofu, nimekuwa mguu ya walemavu, nimekuwa sijui baba wa maskini, lakini Mungu akamgeuka akamwambia, umewahi ambia asubuhi. Amen. Praise the name of the Lord. Umeshainenea. Na tukasema asubuhi inaanza saa ngapi? Saa 6 usiku. Na nikaambia ni vizuri kujua the tactics of your enemy. And I told you the other time, your enemies, those who worship devils, who are diviners, who are witchcraft, wanaamkaga usiku. Amen. Usiku ya manane, saa 8, saa 7. Bwana asifiwe. The right night runners, night runners ni wale wanakimbiaga usiku wakiwa wametoa nguo. Sijawahi kutana na mmoja, lakini najua na kunao. Amen. Na wanakimbia usiku, wanafanyaga hivi saa 7, saa 8. Na wewe muombezi unaamka saa 9 kubaiki maroho ambaye unaamka unasema katika jina la Yesu nimekataa night runners kuja area yangu, na sasa hivi wameshakuja. Na ndiposa Mungu akaambia Job, have you ever commanded? Wewe unacommand. Hallelujah. Praise the name of the Lord. You must run the tactics of your enemy. Lazima ujue mbinu zake, uzitumie the weak areas. Kanisa hii tumejua tactics za adui yetu. Tunajua usiku saa 7 na mkana saa 8, na ndio hata wezi wanakujaga. Amen. Lakini ukiwa umeamka saa 6 ikukute macho, you command the morning, you command the day, you weaken the tactics ya adui. Praise the name of the Lord. Hii ni kumaanisha lazima usome mbinu za adui yako. Unaposimama against him, against your enemy, lazima usome mbinu zake, ujue anapitaga nguvu yake inapitaga hii na yako itapitia hii. Hallelujah. But I told you, the battle does not belong to us. The battle belongs to the Lord. Praise be to the name of the Lord. Don't assume that your enemy is dead when he is just dead. Nilitazama, mimi hupenda kutazama wanyama sana. Nilitazama bado nyati na simba zikipigana. Simba inapigwa na nyati, inapigwa, inapigwa, alafu inazirai. So inapozirai, nyati inafikiria imeshinda. Simba inajianguka upole, inaitazama, inakimbia mara moja, na ikiwa very weak, inashika mdomo. Ikishika mdomo inafunga hewa, nyati inamalizwa. Kwa sababu simba alijua kutazama the weak place ya huyo adui yake. Brethren, I tell you, if you know, unapotazama adui yako, ujue adui yako ni hii. Amen. Praise the name of the Lord. Ninataka kutangaza namna gani? Adui zetu ni shetani na maabudio mashetani. Na kama tunataka kujua mbinu za kupigana naye, lazima tujikinge na maombezi. Lazima tuwe watu wa maombezi. We wake up in the morning, let's not fail the fellowship of Tuesday and Thursday. Na kanisa hii huwa umefunguliwa wiki mzima. Praise the name of the Lord. Tupigane na adui ya maovu, tupigane na adui ya ufukara, adui ya kuletea watu wetu madhara, tupigane na wao katika magoti zetu. Hallelujah. If you look the weak area ya your enemy, if you look the weak area of your enemy, na kukata kichwa ni kwenda katika magoti. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ingine itatusaidia brethren. Ni lazima tujue mbinu za huyu adui yetu. Praise Of the Lord. Hallelujah. Napomalizia nimesema ya kwamba the battle belongs to the Lord. In the book of Second Chronicles, na tuliandika the other time as we are coming to the end, I've not forgotten chapter 20. Chapter 20, 20 kwa sababu ni mzuri, ukienda utasoma yote. Mstari wa 9 inasema hivi: if calamity comes upon us, whether the sword of judgment or plague or famine, we shall stand, or plague or famine, we shall stand in your presence before this temple that bears your name, and will cry out to you in your distress, and you will hear us and save us. Bwana asifiwe. Calamity ni jangwa, si ndio? Neno inasema Jehoshafati alisimama, alijua maadui wake, maadui walikuwa wameshikamana. Do you know, kuna wakati ambapo maadui they can gather together fulani, na walikuwa wamekosana mtu mwingine fulani. Amen. Wanashikana maadui kama watatu, wanaanza kuinukia wewe, ama wanakushikamana so that they may finish you. But now that is the same case it was during the time of Jehoshaphat. Maadui nchi jirani walishikamana. Amen. Wakaja wakiwa na nguvu mingi sana. Biblia inasema lakini Jehoshaphat alikimbia kwenye hekalu, alikimbia kwenye madhabahu. Mstari ambaye tumesoma, I want to show you that the battle does not belong to you. Vita sio yako. Jua wakati unapochokozwa, vita belongs to the Lord. Biblia inasema kwamba Jehoshaphat alikimbia katika madhabahu ya Bwana, akasimama akakumbusha Mungu in the book of Deuteronomy, akamwambia umesema na imeandikwa. Amen. If you want to bring God down, lazima umkumbushe neno lake. Jehoshaphat alikumbusha Mungu neno lake, akamwambia imeandikwa, tutakapokosa na kutenda dhambi tutawanyike, tuwe katika sehemu mbalimbali, tutakapokiri na tukutubu na tuwe tumekutwa na adui, adui asimame mbele zetu, tusimame katika madhabahu hii ambayo imeitanishwa na wewe. Haleluya! Na iwe tutakuita na utatusikia tukiwa katika madhabahu hii. We shall call upon you, we shall come before your presence, call upon your name, and you shall hear us, and you shall save us from the hands of our enemies. Our enemies might be anything in our life: secrecy, poverty, domestic, any kind of enemy ambayo umepitia, hata financial constraint. Praise the name of the Lord. This is our enemy. We should stand here in the place ambayo imeitanishwa na Mungu. Na ndiposa last time tukasema ni vizuri kujiitanisha, kujishikamanisha na madhabahu hii, na nikaambia mimi nimeanza. Amen. Kwa sababu nilijua Farao ambaye alitupea ruhusa, Farao ambaye tulimshinda na huku nje, Farao wa magonjwa ya kila jambo, anaweza kuwa anasema ya kwamba wale watu tumewaruhusu. Amen. Na tumekosa watu ya kutumikia sisi. Hallelujah. And we read in the book of Exodus chapter 14. Amen. Tukaona ya kwamba Farao ali change his mind. Akasema, kwa nini tumeikubalisha wana wa Israeli watoke Misri? Na alikuwa amewakubalia. Do you remember alikuwa amewapea ruhusa? Hata akamwambia harakisheni, msilale hapa, endeni mchukue chochote mnahitaji. Amen. Inaweza kuwa ulikuwa katika hali mbaya zamani, ulipatwa katika jambo fulani, shetani akashindwa, lakini amejirudisha tena, anakumbuka kuna pahali, haleluya, nilikuwa nimejenga kibanda na sasa ninataka kurudi pale. Praise the name of the Lord. This is the reason tukasema let us attach ourselves with this altar, an altar that speaks healing, an Lord. Na tukafanya hivyo na tukasema siku ya leo wale pengine hawakuwako ama pengine hawakuwa na anything to kujishikamanisha na altar watakuja siku ya leo. Praise the name of the Lord. And let me tell you the secret. Amen. There are some things if you need to attach yourself, ũngĩenda kwĩnyitithania na kĩgongona kana kiugo kĩa Ngai. Hii ni kusema namna gani? Unapotaka kujishikamanisha na ujumbe na neema na baraka ambaye mhubiri ananena, you can put a sacrifice before him, amen, or before her. Praise the name of the Lord. But on the altar that has been dedicated to the work of the kingdom. Hallelujah. Jehoshafati akalilia Mungu, Mungu akasikia. Ukisoma mstari wa 15, pahali ambapo tulisoma mstari wa 15 inasema namna gani? Kuna mtu ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu akaja akamwambia, listen King Jehoshaphat and all who live in Judah, Jerusalem, this is what the Lord says to you. Do not be afraid or discouraged because of this vast army, for the battle is not yours but God's. Sasa Mungu alisikia maombezi, alituma mtu mwingine wa Mungu akamwambia, usiogope. Nami mchana wa leo nimekuja kukutangazia, do not be afraid, do not be discouraged by any vast army, whatever that is ahead of you. Ngai norio ũkũragũtũranĩria. Haleluya, usiogope. Jehoshafati alikuwa ameogopa, lakini alijua siri ni kwenda katika madhabahu ya Bwana. Neno inasema ya kwamba alipoambiwa hivyo alipewa style, aliambiwa the style, what you need to do, the battle does not belong to you, but you need to take up your position. Your position ni kusema namna gani? Wewe ni mwombezi, chukua hatua ya uombezi. Wewe ni mwimbaji, chukua hatua. The gift that God has given to you in the body of Christ, do it for the glory and honor of God, and then wait for the victory is ahead of you. Lakini lazima, hata kama vita sio yako. Haleluya! Daudi aliambia Goliatho ya kwamba hii vita sio yangu, the battle belongs to the owner. Mimi nimekuja tu kuwakilisha. Haleluya! And that's why he had an anointed stone. Alipata jiwe ambayo ni anointed. Anointed stone ni kusema ni kama kusema yale ulimi yako inatoa si mwokovu ama for righteous person ni kalamu ya nini? Mwandishi hodari. Praise the name of the Lord. Yale ambayo ulimi inatoa, yale ambayo unatoa na ulimi yako unanakili, hiyo ndiyo itakayokusaidia mbele za madhabahu ya Bwana. Praise the name of the Lord. Let us be watchful upon our tongues. Hallelujah. Mungu hutumia ulimi wetu katika baraka zako, hutumia ulimi wako katika baraka za kizazi chako. Ulimi wako is very important. Make use of your tongue well, kwa sababu ni kalamu kama mwandishi hodari, na wewe ni hodari, umeshinda vita mingi nigetha ukinye haria ukinyĩte umĩte kũraihu. Hallelujah. Jehoshapati akaambiwa, tell the people to take their position. And today nina announce ya kwamba take your position. If you are an intercessor, take up your position. Do not listen to the voices of men and women who are evils there outside, but listen to the voice of God. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na ukisikiza wale sauti ya Bwana itakwambia chukua hatua yako, take up your position. Tusimame kwa miguu zetu ili tuchukue hatua zetu, sababu vita ni ya Mungu, lakini lazima you must have a permanent solution, not a short time fix. Lazima uwe na permanent solution. Permanent solution ni kusema unapochukua hatua ya yale ambayo unahitaji, you tell it to the Lord. Uambie Mungu. Unapomwambia yeye hutenda. Jehoshafati, neno inasema ya kwamba alipoambiwa take up your position, stand firm and see the deliverance the Lord will give you.
Something happened. Verses 18 nasema he bowed down, aliinama chini with his face to the ground, and all the people of Judah and Jerusalem fell down in worship before the Lord. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sio Jehoshaphat peke yake alionama chini, sio Jehoshaphat peke yake aliabudu Mungu. Watu wote katika Israeli waliambiwa take up your position, naye Mungu achukue yake. Vita zingine hawezi tukazipigania. There is no vita, no battle that you can fight for yourself. The battle belongs to the Lord. Inua mikono yako, ambia Bwana wa rehema akupiganie. Anajua vita ambayo umekuwa ukipigana naye, vita ambayo umekuwa ukipambana naye. Ambia Jehova ya kwamba hizi vita nimeshindwa, sasa mpatie, patia yeye vita yako yote katika jina la Yesu. May you give up, surrender yourself to the Lord, surrender yourself to the Almighty God. May you hand over all your needs before the Lord. Hand over. Hallelujah. Lord, I worship you. I exalt you. I hand it over to you in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I handle every battle, my God, to you. The Bible tells us that I should not never be discouraged. I shall never be discouraged anymore. I have to take that boldness. I be courageous. God, King of glory, I'm taking up my position now. I am seeking upon your will. I'm seeking up, oh God, in the name of Jesus, the Lord of mercy. You are going to deliver your people from any battle, from any Goliath that has been raising against their life. In the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Asante Jehovah God. Tunakushukuru Mungu kwa kuabudu. Tunatangaza wema wako. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Mighty and everlasting Father, we humble before your presence this afternoon. We really want to thank you for showing us the way, how to handle our Goliath in our life. Our Goliath may be different ways, maybe sicknesses or any calamity. But I want to thank you for giving us the tactics, oh God, even to stand against our Goliath in the name of Jesus. And above everything, oh God, the Bible tells us that the battle does not belong to us. We now need to take up our position. Our position is to worship you. Our position is to exalt you. Our position, oh God, is just to bow before your presence. Ili Bwana wa rehema ukaweze kutushindania. Shindania sisi Bwana wa rehema katika kila jambo ambaye Bwana Mtakatifu sisi hatuwezi peke yetu. Jehoshaphat alijua the first army was a great one. Hata Daudi alijua Goliathi ndio ni a giant and he could not make it alone, lakini aliweza kusimama mbele zake, aliweza kujua ya kwamba vita sio zake, vita ni za Mungu. Ninakushukuru Baba wa rehema, ni kwa maana nina imani watu wako wamejaribu kujipigania, lakini siku ya leo ninakusihi Jehovah God, may you come down, may you arouse yourself on their behalf. They have known, oh God, that they cannot be able to fight this battle, but when we raise your banner, Jehovah, King of glory, you shall shine in our life, you shall shine in our homes, you shall intervene upon our businesses, upon our finances, upon our physical bodies, oh God, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Tunakusifu, tunakuabudu, twasema ni asanti. Asanti kwa wema wako, asanti kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you. I dedicate before you, O God.
Ya kwamba Jehova Mungu wa rehema, this altar is anointed and this altar speaks salvation, deliverance, healing, and every good thing that comes from you. Lord, it speaks life. And I want to thank you, Lord, because of those ambayo wamekuja kujishikamanisha na madhabahu haya. Baba wa rehema, watakapokuwa katika hatarini, Jehova, madhabahu hii itawakumbuka. Mungu ambaye tunaabudu katika madhabahu hii atawakumbuka katika jina la Yesu. Hawataingia katika jangwa katika jina la Yesu. Asante kwa wema na fadhili zako. Twakushukuru Bwana wa rehema, twaliinua jina lako. Chunguza nia yake ili Bwana ukamjibu kadri ya mapenzi yako. Jehovah, accept the sacrifice that is bringing before you. King of glory, ya kwamba ikapatikane, ukapatikane. I worship your name. In Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Mighty and everlasting Father, in the name of Jesus, I worship your name. Holy, because of this family. Jesus, we arrest you! We arrest you! We arrest you! We arrest you! Now! In the name of Jesus. Katika jina la Yesu tunatangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Holy Father, in the name of Jesus, I want to thank you because of this Lord. King of glory, chochote ambayo imefuata yeye, ili ziwe ni nguvu za ushirikina, nguvu za uchawi, nguvu za ancestors evil one, ninatangaza kama kuhani wa leo ya kwamba hazitaandama tena katika jina la Yesu. Kuanzia leo natangaza sanctification in the name of Jesus. Ninatangaza damu ya Yesu inaye nguvu ya kuharibu kila ngome za kishetani katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Oh God, mighty and everlasting Father, we speak deliverance. We speak deliverance. We speak deliverance. We speak deliverance. And now in the name of Jesus, I release the fire from this altar. Now, receive this fire. Receive this fire. Receive this fire. This fire. Fire now. Fire of the Holy Ghost. Katika jina la Yesu, kila mipango yote ya shetani tunaipangua juu ya maisha yako, tunaipangua, tunaipangua. Pokea nguvu jipya Baba, katika jina la Yesu. Jehovah God, I am praying that the will of God to be done upon this lady. In Jesus' name. I put a mark on you, a mark of the blood of Jesus, a mark of the cross upon you. No any evils shall ever come again unto your life. In Jesus' name. Receive total deliverance in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. Mighty and everlasting Father, in Jesus' name, I pray for this daughter, the works of her hand. The Bible says, your blessings has no sorrow. Na sasa katika jina la Yesu twainua kazi hii ya mikono yake mikononi mwako katika jina la Yesu. The gloves, the other one too. Father, you have spoken in your word that the blessings of God has no sorrow. It is you, the Lord, who gives up the ability to your people to make well. Now, in the name of Jesus, the works of our hand are blessed. Katika jina la Yesu, ameileta katika madhabahu hii ibarikiwe. Sasa tunaibariki kutoka leo, kazi yake imebarikiwa, haitaangamia tena katika jina la Yesu. Tapata hata wateja in Jesus' name. Lord, I worship you. Nakupa sifa Baba yangu. I speak anointing of making business, making well. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let's clap for Jesus.
Be adored, may be given adoration because you deserve it. Thank you, Lord. Tangaza baraka za Mungu kwa kila mmoja. And the face of God to shine upon your life today and the time to come. It is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Shout amen.